Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, kipenga cha michezo sasa kimeshapulizwa, ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 17 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi katika jicho letu la michezo na burudani leo tunaanzia kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunaanza na huyu Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sports Club. Ni uongo wa upuuzi. Ni uongo wa na ni upuuzi. Nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengi wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga Simba. Huyo ni Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Sports Club. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema kwamba ni uongo na pia ni kupuuzwa, na nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga Simba. Na pia wengine na wengi wamenipigia simu huku balansi, wakati tayari wameshasababisha taharuki isiyo na sababu kwa uongozi na viongozi wangu, wanachama wenzangu na washabiki wa Simba Sports Club kwa ujumla. Tumeendelea kumnukuu akisema kwamba nimepewa majukumu yangu mahususi Simba kwa muda wa miezi miwili na bado kazi hiyo sijaikamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wa aina yake na mipango mikubwa mikubwa ya Simba Sports Club ikiwa inatekelezwa vibaya, watu wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya mongo ni fupi, mimi bado nipo Simba, tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba si usinaombeni upuuzwe. Kwa hiyo taarifa hizo zilipostiwa na mwandishi Maulidi Kitenge, nakumbuka ilikuwa ni jioni ya Agosti tarehe 16, kuwa tetesi kuwa Kamwaga kujiuzuru Simba Sports Club. Okay, kwa hizo tuhuma si za ukweli. Kwa hiyo Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sports Club, amesema hizo taarifa zipo. Pia wale wapenzi wa Simba Sports Club, inasemekana kuwa jina la huyu Luis Miquissone halipo kwenye majina 33 ya Al Ahly kuelekea msimu ujao wa Kafu. Hii ni kutokana na kwamba dirisha la usajili la uko nchini Misri halijafunguliwa. Kwa hiyo klabu ya Al Ahly wameacha nafasi 7 za Kafu ili kujaza majina hayo hapo baadaye na kufikia 40 baada ya hatua za mwanzo. Kwa hiyo nao hili swala nalo la sintofahamu. Kwa hiyo kumbe sababu tayari iko mezani kwamba klabu ya Al Ahly wameacha nafasi 7 za Kafu ili kujaza majina hayo hapo baadaye na kufika watu 40 baada ya hatua za mwanzo. Pia taarifa za kule katika Polisi Tanzania Football Club, nayo katika kusajili kwake tumeweza kupata taarifa kuwa imekamilisha usajili wa mshambuliaji Vitalis Mayanga kwa mkataba wa miaka miwili mwaka hadi mwaka 2023. Kwa Polisi Tanzania nayo imekamilisha usajili wake wa huyo mshambuliaji Vitalis Mayanga kwa mkataba wa miaka miwili hadi 2023. Pia tukiangalia katika tetesi za soka za mastaa wa juu, tunaweza kumwangazia leo jicho letu striker wa Chelsea huyo Tammy Abrahamu, naye amekubali kujiunga na AC Roma kwenye dili ambalo limemgharimu Roma pauni milioni 34. Kwa hiyo hakuonekana kuwa mwenye mipango ya Thomas Tuchel Kwa msimu huu, na mkataba wake Chelsea ulitarajiwa kumalizika mwaka 2024. Kwa hiyo Tammy ni miongoni mwa wachezaji wanaonekana kukubalika sana na Jose Mourinho, ambaye anaamini kutua kwenye kikosi atakuwa na msaada mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mbali ya Roma, Abraham alikuwa akihusishwa kuwa huenda akajiunga na Arsenal katika kutokana na kutokuwa na uwezo wa kutoa pesa hiyo, wameshindwa kumsajili. Okay. Pia jicho letu leo siku ya leo limeweza kumnasa Mukoko kuivaa Stars. Huyo ni Mukoko Tonombe. Kiungo Mukoko Tonombe amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya DRC Congo kinachojiandaa kucheza na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. DRC itacheza na Stars Septemba 3, mchezo utakaopigwa nchini Kongo, kisha Septemba 7 wa Kongo watakuwa ugenini dhidi ya Benini. Kwa hiyo Mukoko Tonombe ambaye anacheza katika klabu ya Yanga ya nchini Tanzania anakuwa sehemu ya kikosi hicho chenye wachezaji 24. Kwa hiyo kiungo huyo amekuwa wakati mzuri akiwa na Yanga kiasi cha kufanya aitwe mara kwa mara katika kikosi huko nchini DRC Congo. Kwa hiyo wachezaji wengine wanaounda kikosi cha DRC Congo ni makipa Joel Kisasambu, Heveri Romboto na Bagio Saidi. Kwa hiyo mabeki ni Joiki Ikoko, Mukoko Amare, Christina Christian Luyindama, Chris Mavigo, Kansa Mbemba, Marcel Tislendad, Glory Ngonda na Fabriki Nsakara. Huku tukiangalia upande wa viungo ni Edison Kayembe, Mukoko Tonombe, Fabriki Ngoma, naye Gaeli Kakuta, naye Samueli Moutoussamy na Nesekensi Kabano. Okay, kwa hiyo wakati eneo la ushambuliaji likiwa na Chadraki Akolo, Biti Asombolanga, Cedric Bakambu, Yannick Bolasie, Meshaki Elia, Jackson Muleka naye Deumiliki Mbokani. Naam, kwa hiyo huyu Mukoko Tonombe amejumuishwa katika kikosi cha timu ya Taifa Star ya uko DRC kinachojiandaa kucheza na timu ya taifa ya Tanzania ambao ndio Taifa Stars katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2021. Okay, kwa hiyo jicho letu la michezo siku ya leo linaweza kuishia hapo. Basi kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo taarifa za michezo, habari za magazeti. Basi nawatakieni siku njema na endeleeni kunifuatilia. Mimi kazi yangu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kila habari. Nawatakieni siku njema na asante.